Devoid of any politics.
Ni ibada ya kumuaga mwenda zake Ngala Mwendwa, waziri wa zamani katika serikali ya kwanza ya hayati Rais Jomo Kenyatta.
A granddaughter.
Ngala aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 93, na ijapokuwa familia iliwaomba wanasiasa kutoingiza siasa katika hafla hiyo, viongozi hawakujizuia kusema yaliyowachoma.
An attempt to reintroduce detention without trial through the back door is a terrible thing. This country must move on.
Kalonzo Musyoka akilenga matukio ya hivi majuzi ambapo wabunge wanane walikuwa kizuizini kwa siku 3 kwa madai ya uchochezi na kutoa semi za chuki, watano baina yao wakiwa kutoka mrengo wa CORD. Seneta wa Machakos Johnson Muthama ambaye ni baadhi ya washukiwa asihudhurie hafla hiyo.
You fellow Kenyans, you must rise up today, take your IDs, get on the voters' roll, and be ready in 2017 to vote out this corrupt Jubilee government.
Mazishi ya Ngala yakiwaleta pamoja viongozi kutoka eneo hilo akiwemo waziri wa zamani Charity Ngilu na jaji mkuu aliyestaafu Willy Mutunga.
The new constitution surely must be implemented correctly. And where people are not comfortable, it is our duty as leaders and people to ensure that the laws are effected properly.
Lakini seneta wa Kitui David Musila akionekana kughadhabishwa na umaarufu wa gavana wa Machakos Alfred Mutua ambaye katika ziara ya rais eneo hilo alionekana katika mstari wa mbele.
Even if they have certain weaknesses, because we don't have angels anywhere. Huyu ndiye tutafuata. Na tumeshaamua sisi kama community tutafuata Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Gavana Mutua amekuwa akitofautiana na kinara wake katika chama cha Wiper huku akijitenga na baadhi ya hatua za muungano wa CORD. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.